Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na ex girlfriend wa Harmonize TZ. Huyu hapa si mwingine bali ni Kajala Masanja, moja kati ya mabebe ambao walishawahi kuwa na Harmonize na walikuwa waka have fun mara nyingi sana. Tulikuwa tunawaona wakiwa wanaenda kula bata Zanzibar na sehemu nyingine kibao, na pia vile vile ni kwamba mapenzi yao yalikuwa ni ya moto, lakini hayakudumu kwa muda mrefu kutokana na circumstances ambazo zili happen katika wakati ambao wana date hawa wawili. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba mapenzi yao yalikuwa yana trend sana katika mitandao ya kijamii. Yani kusema ule ukweli ni kwamba Kajala na Harmonize bwana, mapenzi yao yalikuwa yana trend sana, kwamba kila wakati ukiingia Instagram ni wao, kuna habari mpya kuhusiana na wao. Sasa hivi bwana ni kwamba wameachana, na of course tunaona kwamba Harmonize ame move on, na juzi hapa nilikuletea update kuhusiana na Kajala, alikuwa anaweka caption katika Insta story yake kama vile ilikuwa zinaonyesha kama vile anatupa vijembe kwa Harmonize kwa namna moja au nyingine, au anatupa vijembe kwa mashabiki wa Harmonize ambao wamekuwa wakimwandama Kajala. So ukiachana hilo pia vile vile tukaona Kajala akiwa ameamua kurudiana na boyfriend wake wa zamani ambaye anakwenda kwa jina la huyu hapa si mwingine bali ni kuna jamaa ambaye ni producer hapa, ni msanii wa hapa Bongo anafahamika kwa jina la Quick Rocka. So Kajala bwana aliamua kurudiana na Quick Rocka kwa muda na nahisi mpaka leo hii labda yuko naye kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna picha ambazo zilisambaa kama ulicheki katika video iliyopita basi utakuwa unafahamu kabisa nini hapa nazungumzia. Zilikuwa zinamuonyesha Kajala akiwa amekaa katika mkao fulani hivi wa kimahaba na Quick Rocka. Sasa baada ya hizo picha kusambaa this time around bwana ni kwamba Kajala ameweka tena ujumbe mwingine ambao unaonekana kama vile moja kwa moja unamuhusu Harmonize, na huu ujumbe wa leo umekuwa kidogo uko harsh. Nikisema harsh namaanisha kwamba umekuwa kidogo kama Kajala kama amepanic hivi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna video zimesambaa sana sasa hivi zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko kule Dubai katika show ambayo ameenda kuperform siku hii ya leo tarehe 26 ikiwa ni siku ya Friday 26th of November 2021, ambapo kule tunafahamu kabisa kwamba kule Dubai bwana kuna tamasha ambalo linafahamika kwa jina la One Africa Music Festival. Katika tamasha hilo bwana ndo kwamba Harmonize ameenda huko kwa ajili ya kwenda kuperform. So of course ame meet up pamoja na girlfriend wake mpya kabisa, mwanadada mwenye asili ya Kiaustralia ambaye pia ni modo na ni mtu ambaye anapenda sana kusafiri, kwa sababu juzi tu alikuwa yuko Marekani and then leo ameshadondoka kule Dubai. Sasa hii issue bwana ni kwamba Kajala kama vile inamkera kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mashabiki wa Harmonize wamekuwa kama vile wakimwataka, wakimzomea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wamekuwa wakiwa wanamdondoshia comment fulani hivi ambazo kidogo nadhani zilikuwa zinamkwaza. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Kajala ameweka posti ambayo sasa hivi kidogo imesambaa sana mitandaoni, kila sehemu unayopita utakutana nayo. Kwa mfano, kwanza kabisa ameweka caption ya moja kati ya hizi zinaitwa motivation notes au motivation quotes, yani ni zile quotes ambazo huwa zinasambaga mitandaoni kwa ajili ya kumotivate watu. Ameandika kwamba your soulmate is the person you were dating in 2026. So ni kitu ambacho kidogo hakija make sense, lakini alichokuwa anamaanisha ni kwamba your soulmate is the person you were dating in 2016, akiwa anamaanisha kwamba mpenzi wako ni yule ambaye ulikuwa una date naye mnamo mwaka 2016. Lakini juu akaandika kwamba hata simkumbuki sasa, ukute alishaoana na mjinga mwenzie. So hizo ndo vitu ambavyo wameviandika. Ina maana kwamba mahusiano ya Harmonize na Kajala alianzia mnamo miaka hiyo mwaka 2016, lakini ni kwamba yeye mwenyewe Kajala hapa kama vile amedondosha dongo. Tuna Waswahili wanasema kwamba ametupa jiwe gizani, lakini inaonekana kama vile alikuwa analenga pointi kwamba alikuwa na mahusiano na Harmonize tokea mwaka 2016, lakini kwa sasa hivi anadai kwamba hamkumbuki na huenda ameshaoana na mjinga mwenzie. Sasa watu bwana wakahisi kama vile hili dongo limeenda strictly straight direct kwa Harmonize Konde Boy. Sasa comment zimekuwa ni nyingi. Mashabiki wa Harmonize bwana wamekuja wamedondosha comment zao kuhusiana na hiyo kitu ambayo ameposti Kajala kupitia Insta story yake. Kuna mtu hapa anaitwa Justin Yohana 3 ameandika kwamba sasa Ricky Mnyama, kuna star wa bongo wa kike aliyebaki ukute mpaka waimba gospel umepita nao.
Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ashraiti ameandika kwamba makasiriko yamekuwa mengi. Amecheka sana akasema kwamba makasiriko yamekuwa mengi. Risbon 2 TZ amesema kwamba bwana naye pia siawe na Snoop Dogg, kwa nini anapata makasiriko? Ameuliza hivyo kwa sababu sasa hivi inaonekana kama vile kila mtu amekuwa na bebe wake. Kwa mfano ukimwangalia ex-boyfriend wa Harmonize wa KAJALA ambaye ni Harmonize sasa hivi ana mpenzi mpya Brianna. Ukiangalia pia upande mwingine Hamisa ndio hivyo ametoka na Rick Ross, mmoja kati ya marapa maarufu sana kule Marekani. Sasa huyu hapa amekuja kusuggest kwamba KAJALA aache makasiriko kama vipi na yeye pia atoke na Snoop Dogg wa Marekani, ni yule msanii mkongwe wa rap kule Marekani. Huyu hapa anaitwa Omari 250 ameandika kwamba bwana, nilishamwambia KAJALA akili zake haziko sawa, atazeeka hivyo akiwa single. Huyu hapa anaitwa Mwala TZ1 amekuja amecomment hapa akaandika kwamba bwana, makasiriko ya mwenzie kampata Rick Ross. Huyu hapa anaitwa Sai Mox ameandika bwana, matusi haya saa hayo. Yaani wameshangaa kuona kwamba KAJALA mpaka anadondosha matusi kuita watu wajinga na vitu vingine kama hivyo, yani ex boyfriend wake amemuita mjinga hapa. Huyu hapa anaitwa Alois Bukulu ameandika kwamba anahangaika huyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Manye Boy amesema kwamba bwana unamuweza, ameuliza hivyo. So ni kwamba comment hapa bwana zimekuwa nyingi sana. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau sijui unazungumziaje hili swala, unaweza nawe pia ukaweka maoni yako hapo chini, lakini all in all ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba KAJALA bwana bado anapata tabu kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba haja move on kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita. Haja move on kuhusiana na haya mahusiano ambayo yamepita huko zamani. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Wami Lucas amesema kwamba mwenzake Hamisa amewadangia watu anadanga kwa watu wa maana, yeye anakalia kupigwa msasa na Wasafi Media, anazidi kuchakaa kama uji wa 40 ya hitima, ameandika hivyo. So maoni bwana ni mengi, watu wanazungumza, kila mtu anazungumza la kwake katika comment section, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako katika comment section kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea kati ya KAJALA na upande wa pili huko yuko Harmonize na bebe wake mpya kabisa ambaye anakwenda kwa jina la Brianna TZ. So ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma kila comment na pia vile vile tutakuwa tukireplay kila comment kwa kuwa tunaisoma, na pia hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya kupata notification on the spot.